Amani, amani, amani. Na Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa pia maoni yenu, upende video hii, ushare kwa mwenzako na hata ubonyeze kidude na iwafikie wengi sana, ili sote tuwe na umoja. Na hivi karibuni Korani 43 aya yake ya 61 inasema, na bila shaka Nabii Isa ndiyo alama ya kiyama. Kwa hivyo Yesu hivi tayari anakaribia.
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
7 akasema, mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya msile, wakati mtakula mtakufa hakika, lakini mti haya matunda yote na miti yote ya uzima mkikula mtaishi. Uchague mwenyewe. Hata hivyo hivyo pia katika Yeremia 21:8 unakuta Mungu anasema, nimeweka katikati yenu njia mbili, chagueni ni ipi ya uzima na ya mauti, chagua utafata ipi. Kwa hivyo usilazimishe mtu dini, mpatie mtu kwa hoja, mtu mwenyewe aamue aje asilimu, ama mtu mwenyewe aje abatizwe na afanye nini, amkubali Kristo kama wewe ni Mkristo. Sasa basi, nataka niseme namna hii jambo ambalo muhimu sana. Mwandishi wa kitabu hiki kitabu kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu. Mwandishi anaitwa Ustadh Yusuf Al-Qaradawi. Huyu ni mmoja wapo alianzisha chama kule Misri ambako kilileta ukombozi mkubwa wa kumtoa ule dikteta ambako anaitwa Hosni Mubarak, aliyotolewa na maandamano yalikuwa makubwa yaliyojulikana kama Arab Spring. Basi bwana huyu ndiye mwandishi wa hichi kitabu. Hebu sikiza vile naye anaongea uhusiano mwema kati ya Wakristo na Waislamu katika kitabu hichi Halali na Haramu, katika ukurasa wa 412 na 13. Sikiza vile anasema hapa maneno. Anasema maneno hivi, na nukuu maneno yake katika kipengele cha mwisho ukurasa huu wa 412. Anasema hivi: ikiwa Uislamu haukatazi kuwafanyia wema na uadilifu wasiokuwa Waislamu, hata wakiwa ni katika wenye kuabudu masanamu na washirikina, kama washirikina wa Kiarabu ambao aya mbili zilizopita ziliteremshwa kwa ajili yao, basi Uislamu una mtazamo maksusi kuhusu watu wa kitabu katika Mayahudi na Wakristo wakiwa chini ya utawala wa Kiislamu au nje yake. Umeona sasa? Yaani Uislamu pia inatakiwa ifanyie watu uadilifu ama wema, hata wakiwa Waislamu, hata kama tutakaa katika nchi zao. Ikiwa hata wale Waarabu walikuwa makafiri wanaabudu masanamu, ikiwa pia wao walifanyiwa uadilifu, kwa nini isiwe pia ni watu wa kitabu, Wayahudi na Wakristo? Anatuelezea hivyo, alafu anaendelea na kusema ukurasa huu wa 13 kipengele chake cha kwanza anasema hivi, wa 413 anasema, kwani utaona kuwa katika kuwa Qur'an haiwaiti hawa isipokuwa kwa jina la watu wa kitabu, enyi ambao mmepewa kitabu, ikiashiria kuwa mwito huu kuwa asili yao ni watu walioteremshwa dini ya mbinguni. Umeona sasa? Akifafanua aya gani? Akifafanua ile aya, ile sura ya 5, sura Al-Maida aya yake ya 82, ambayo inasema walio maadui wa Waislamu ni Mayahudi na washirikina, lakini walio marafiki wa karibu Waislamu na wale wasemao ni Wakristo, maana kwao wako wanavyoni wasomi, wanamcha Mungu na watakabari na wakijua ukweli wafata. Yaani sisi ni marafiki wa Waislamu. Lakini utakuta kuna Waislamu wengine kafiri kafiri kafiri. Hakuna katika Biblia ama katika tafsiri zote za Qur'an, hata zile waliokuwa maswahaba wa karibu wa Bwana Mtume Ibn Kathiri, soma tafsiri zote, hakuna mahali ameinua mdomo ameita Mkristo kafiri. Maana kuna kitu wewe Muislamu unacho, mimi Mkristo pia ninacho, ambacho tunaweza tukaunganisha tukaifanya kazi. Lengo kuu ni watu wafike katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Alafu anaendelea kusema hivi katika hii aya yake hii Qurani sura ya 5 aya ya 5 anasema namna hii: leo tumewahakikishia kuwa leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri na chakula cha wale waliopewa kitabu, akikusudia Wakristo, ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao.
Na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wake wema wenye katika wale waliopewa kitabu kabla yenu. Umeona katika Qurani sura ya 5 aya yake ya 5. Yaani chakula cha Uislamu ni halali kwetu na chakula chetu sisi pia ni halali kwao. Kitu Muislamu anataka avumilie na aelewe ni ya kwamba Wakristo hawa ambao mnawaona walichangia kwa vikubwa sana Mtume Muhammad kuwa mtume hapa duniani. Kwa mfano historia ya Bi Khadija Khuwailid. Khadija amekuwa Mkristo katika dhehebu la Kikatholiki na amelelewa mafundisho mazuri sana kwa mujibu wa kitabu cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe ukurasa ule wa 5, na akiwa na binamu yake Waraka bin Nawfal. Alikuwa msomi sana. Waraka bin Nawfal alikuwa msomi sana tena Mkristo. Na angalia Bwana Muhammad alipotoka pale katika lile pango la Jabalila akiwa amebanwa mbavu kwa lile jitu lilomtokea ambaye asiloliona na asilolijua, likimwambia soma, anasema sijui soma, mara ya pili na ya tatu. Akatoka hapo anaoma, anaweseseka. Katika ile kitabu cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe ukurasa wa 12 na 13. Umeona? Akatoka hapo hata ana ufahamu ajue afanyeje. Alipofika kule kwa mke wake anaoma, anaweseseka, anatetemeka, ameshikwa na nderemo. Vile alivyosema Bwana Muhammad, angalia kitabu hichi. Hadija, kama bado hujajua Muislamu, we shekhe msomi nafikiri unanisikiza. We shekhe unanisikiza. Wewe maulama nafikiri wasomi wa Kiislamu unanisikiza. Kitabu hiki Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, hiki hapa kimeandikwa na shekhe yule yule, Sheikh Abdalla Saleh Al-Farsi aliyekuwa chief kadhi mkuu wa Kenya. Ukurasa wake wa 5 ndio kinazungumza Bi Khadija amelelewa katika mafunzo mazuri na maadili ya Kikristo katika dhehebu la Kikatoliki. Katika ukurasa huu wa 12 ndio pale utakuta hawa wote baada ya Khadija kuona yaliyojiri kwa mume wake na kuhadisiwa, taarifa ya Bwana Muhammad ilikuwako ndio hii. Sikiza taarifa ya Bwana Muhammad alipomfikia mke wake. Muhammad akafanya hivi. Nasoma kitabu cha hichi hapa, msiseme ni gazeti, maana Waislamu na wajua washindani, wapinzani, ukiwaambia wasikii. Sasa ndio natoa ushahidi. Sisemi hivi kwa kuwaonea, nataka elimu hii ieleweke, maana nilikuwa mmoja wenu. Inasema hivi katika kitabu hichi: baada ya Muhammad kutoka katika lile pango la Jabalila kaskazini maili 3 kutoka Maka, inasema hivi Mtume, basi Mtume akafanya ofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia, na pale pale oma kubwa kabisa ikampata. Akataka afunuke maguo, mara akawa anatetemeka kwa nderemo na anaweseseka na kusema, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili zangu na kunizuga. Bibi Khadija pale pale, huyu mke wake ambaye anakuambia historia, amekuwa Mkristo wa dhehebu la Kikatoliki, akarukia akamwambia, wacha hayo, sivyo yatakayokuwa hayo. Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako. Wewe tazama vyema jamaa yako, wewe utatazama vyema jamaa zako. Unachukua mizigo hata watu wasiokuwa wako, unadhihirishia watu sifa nzuri ambayo hakuna mwenye nazo. Unafanya hivi na unafanya hivi. Furahi ndugu yangu, tua moyo wako. Walai, mimi naona umekwisha kuwa mtume. Haya, angalia sasa. Mkristo huyu ndiye anamshawishi, anamshauri mume wake, anamuondolea hofu. Maana Muhammad yeye anasema taarifa yake kule mapangoni aliyomtokea ni shetani, tena anahofia na anaoma, lakini anafarijiwa. Na Bi Khadija hakukomea hapo, akaenda kwa msomi wa Kikristo Bwana Waraka bin Nawfal, alikuwa msomi na alikuwa Mkristo. Ndio Muhammad alipoenda kwake, maneno ambayo alimpatia Waraka naye ni maneno haya. Mtume alipochukua usingizi, alitoka Bibi Khadija kaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nawfal, padri wa Kinasara. Kinasara amekuambia wa Kikristo, padri wa Kikristo, maana dhehebu la Kikatoliki ndiyo ina mapadri.
Hawa Kiprotestants wana mapasta. Akamjuvia, yani akamwelezea haya. Yule padri akamwambia, utume huo unaona tena Wakristo wawili ndio wana nini? Swali niwaulize wewe nyinyi Waislamu, kama Bi Khadija na Waraka hao Wakristo wangemwacha Muhammad, mnakumbuka, mnafikiria mngekuwa na mtume wote nyinyi Waislamu? Na wauliza, mngepata utume? Lakini angalia ile faraja waliomsisitiza na kumpa moyo utume huo, hata bwana Waraka pia. Sasa ndio Waraka akaendelea akasema, ukishapata utume mumeo, bahati yako. Upesi Bibi Khadija akarejea nyumbani, na alipoamka mtume alimwambia, twende kwa Waraka ukamsimulie ulioyaona na iliyokufika. Kaondoka mguu kwa mguu mpaka kwa huyo bwana mkubwa. Mtume akamhadithia yote hayo. Bwana Waraka akamwambia, na kubashiria Muhammadi, huo ndio utume uliomwendea Nabii Musa na Nabii Isa. Isa nakusudia hapa ni Bwana Yesu anayekusudiwa hapa, kwa wale Wakristo ambao wasiofahamu na wengineo. Na karibu hivi utapata amri ya kufundisha watu dini ya haki. Nikiwa hai nitakuwa mkono wako na wa kulia, nitakusaidia kila namna na nitakupigania, na itakufika misukosuko ya kweli na ya kweli na kweli. Unaona, anampa mtume moyo na tena anasema atamuunga mkono. Huyo ni Mkristo huyo, Bwana Waraka bin Naful. Sasa hivyo ndio inatakiwa. Kama Mkristo Muislamu unapomuonaga Mkristo najis, wewe ni yako, lakini vitabu havisemi hivyo. Hiyo ni yako wewe, ikiwa ni sheke, shauri yako, hiyo ni yako bwana, lakini kwa Mungu si hivyo. Kuna kitu Waislamu nyinyi pia inatakiwa, hata Mungu amewaeka Wakristo tujifunze kwenu. Kwa mfano, kwa upande wa mavazi, wanawake wa Kiislamu kwa 100% mimi nawapatia, mnajua kuvaa, si hata katika nyumba ya ibada, hata nje. Na si ya kwamba nyinyi ndio mlisema, hata Wakristo walikuwa wameambiwa kitambo. Lakini wakati mnavaa hivyo mnawakumbusha Wakristo kurudi katika msaafu wao, kama vile Timotheo wa kwanza 2 aya yake ya 10 mpaka 11. Wanawake mambo wavae vizuri, ni vile tu wanakaidi. Kwa hivyo Mungu ameweka kundi fulani kuelimisha. Hata wakati wa Israeli, mataifa yote yalizunguka Israeli, mataifa ya Kiarabu na saini Waislamu. Mungu alikuwa pia naye Waisraeli wakikosa, anatumia mataifa kuadhibu Waisraeli waje katika line. Hata nakumbuka hivi juzi Waisraeli wakataka kupitisha sheria, mtu akimtaja Yesu katika nchi yao atakuwa ni criminal ama amefanya uhalifu. Lakini baada ya kufanya hivyo, mmoja akasema tusifanye hivyo, itakuwa mbaya sana, mwaka jana. Na baada ya hapo unaona kulitokea pia kundi la Hamas Oktoba 7 mwaka 2023. Ingawa ndio kweli sikupenda iliyotokea hivyo, siunge mkono upande wote, lakini ni kama fundisho pia Waisraeli wachanuke. Utakataaje Yesu? Kukataa Yesu ndio laana kubwa na dhambi kubwa duniani, ukimkataa Yesu. Hiyo ni Mungu alisema tangu jadi, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, ukikataa Yesu wewe ni shauri yako. Yesu ndio jiwe pekee la pembeni tuliopewa, ndio wanadamu waliopewa sisi watu wote tupate nini? Wokovu. Angalia maneno ya Bwana Yesu anayasema hapa. Maana baada ya Ibrahimu kuchukua kile kijiti cha uongozi akampa Isaac. Isaac naye akampa Yakobo. Yakobo akachia wale wanawake 12. 12 kukatoka kizao cha Yuda, Yesu akatokea hapo. Utakuta zile baraka za Ibrahimu mwisho zinamalizikia kwa Bwana Yesu. Sasa huyu Bwana Yesu ndio nani? Huyu Bwana Yesu, sikiza vile Biblia inavyosema, na nitatumia vitabu vya Islamu ili kujenga hoja hii ili ieleweke kabisa. Angalia huyu Bwana Yesu, usikie habari zake katika kitabu hiki cha Yohana sura hii ya 10 aya 28. Sikiza maneno ya Bwana Yesu. Na kabla sijasoma hata hiyo aya ya 28, nitasoma hiyo Yohana 10 aya yake ya 9 kwanza. Sikiza maneno ya Bwana Yesu. Anasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Maneno ya Bwana Yesu. Hebu niambie, ni nani ameongea maneno kama manabii wote na mitume walikuwa wanasema yeye, yeye, yeye?
Lakini anasema mimi, mimi. Yaani Yesu anajiamini, mimi. Tusome aya yake 28 pia, Yohana 10:28. Tusikie Bwana Yesu anasemaje? Na nami nawapa uzima, sikia vile anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mikono yangu. Nirudie, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Maneno ya ajabu ya Bwana Yesu. Na ndio jina tu wanadamu walipewa wote chini ya mbingu, kulingana na ushahidi wa maandiko. Tuangalie kitabu hichi cha Matendo sura yake ya 4. Matendo sura ya 4 aya yake ya 10 mpaka ya 12 inasema, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa katika jina la Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi mmemsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo amesema aliwe mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa nanyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu lipasayo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine chini ya mbingu, ni jina la Yesu tu. Maana amekwisha kutuambia Yesu mwenyewe. Hata katika Yohana hiyo ni fungu ambayo watu wengi wanapenda sana kulikariri, lakini hii ina uzito sana. Yohana 14:6. Sikiza habari hizi, alafu nitauliza swali. Angalia, inasema hivi 6. Yesu akawaambia, mimi, naona mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maneno hayo ni mazito sana, maana Yesu hata jina lake likitajwa tu mapepo wanaenda, jina lake likitajwa tu watu wanatetemeka, magonjwa yanatoka. Na ndio unaona jina hili la Yesu si jina la mchezo. Tuangalie hapa katika kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa Alulu Almajan. Kitabu hichi si changu mie, ni kitabu pia cha Waislamu. Kimekusanywa hapa hadithi za mashekhe walikuwako wakubwa sana. Sheikh anajulikana kama Buhar na Sheikh anajulikana Muslim, na wametukuu maneno hadithi nzuri sana, ambapo Waislamu kitu cha kwanza wanaamini Qur'an maneno ya Allah Mungu wao. Pili, wanaamini suna ama hadithi zile za Mtume, maana wanaamini pia Mtume alinena yaliyotoka kwa Mungu. Kitabu hichi kina mambo mazuri sana, si mimi nimeandika, na kiangalie ndo hichi vizuri sana, kinaitwa Lulu Almajan. Ni kitabu ambacho ni cha Waislamu, kinakubalika katika maktaba za Kiislamu, kipatikana katika Wakristo. Angalia huyu Yesu umuhimu wake katika kitabu hichi, ukurasa ule wa 51. 51 ukurasa katika hadithi nambari 90, na pia inapatikana katika Bukhari hadithi nambari 425. Sikiza habari hii inasema hivi. Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi kwa mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam, atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba, ataua nguruwe na ataondosha kodi, na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayeipokea. Huyu ni Mtume Muhammad akimtukuza Bwana Yesu. Anaapa nafsi yake iko mkononi kwa nani? Kwa yule Isa bin Mariam, mwana wa Mariam, ambaye hivi karibuni atakuja, atahukumu kwa haki na kuvunja misalaba. Sasa Muislamu, wakati wewe utakuwa una shaka na Wakristo, maneno haya ni mazito sana. Maana mimi nikiwa Muislamu, Mtume Muhammad zama zile akakiongea kitu nachukua kwa uzito sana. Na Mtume Muhammad ndio naona mimi kwa experience yangu sijaiona wakati wowote mtu asiyokuwa Muislamu amemtaja Allah kwa ubaya, Muislamu akaleta fujo. Lakini Muislamu awaye yote, hata unayenisikiza sasa, wakati mtu atamtaja Mtume Muhammad kwa ubaya na hana ushahidi, Utaona fujo mbaya sana, kama si matusi ni vita ama maandamano dunia yote. Kwa maana Mtume Muhammad ni mtukufu, ametukuka sana kwa Waislamu. Sasa wakati pia anaposema kitu zingatia, na si hapo tu. Angalia Mtume Muhammad vile anaendelea kusema maneno haya katika kitabu hichi pia cha Lulu wal Marjan. Angalia katika hii hadithi ukurasa wake wa 990, hadithi nambari 1800 708. Narudia ukurasa wa 990 na hadithi nambari 1708. Pia inapatikana katika Bukhari, kitabu ambacho ni cha pili baada ya Qur'ani kwa imani ya Waislamu. Bukhari ikitajwa na kitabu kizuri sana ambaye ni hadithi nambari 422. Anasema hivi Mtume Muhammad, anasema hivi, hadithi ya Abu Said Khudri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, walai mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la burukenge mtawafuata. Tukasema, sama swahaba wake ama wafuasi wake wakamuuliza Mtume, tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Manasara, yani Wayahudi na Wakristo? Akasema, kumbe nani? Yani ndio hao inamaanisha. Kwa nini sisi? Sisi wokovu uliwekwa katika nyumba hii, maana pale kuna uzao mwili, Ishmael na Isaac. Isaac aliwachiwa yote, ibada kamili. Kule Midian nimesema kuhani alikuwa na madhabahu lakini haina nguvu. Lakini manabii na mitume baada ya Ibrahim wanawekwa kwenye kizazi cha Isaac, vile Qur'an imeshuhudia katika ile 29 27 katika Qur'an. Tukasoma pia Qur'an 38, tukasoma ile aya 45 46. Tukaona kwamba kumbe unabii na utume umewekwa katika nyumba hiyo. Sasa kwetu sisi kupitia imani ya Yesu ndio kuna wokovu. Na ndio Yesu pekee katika mitume wote hakufanya dhambi. Qur'an imeshuhudia, ukisoma Qur'an sura Maryam, hiyo ni sura ya 19 aya ya 19, inasema malaika anakuja kwa Maryam anamwambia, mimi ni mja wa Mola wako, nimetumwa nikupe mwana. Mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimetumwa nikupe mwana, mwana mtakatifu, akikusudia Yesu. Yesu mtakatifu ana dhambi. Katika pia kitabu cha Yohana 8:46 Yesu anasimama wima mbele ya maadui wake. Ni nani miongoni mwenu atanishuhudia nina dhambi? Umeona? Nani miongoni mwenu atanishuhudia nina dhambi? Hakuna. Kuna mtu alishuhudia. Pamoja na hivyo, katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:22, sikiza habari hii. Vile mitume hawa wamekaa na Yesu na wamethibitisha, wacha Yesu kujisifu mwenyewe, wacha pia asifiwe na mitume wake. Anasema hivi, yeye hakutenda dhambi. Petro wa kwanza 2:22, yeye hakutenda dhambi wala ila haikuonekana kwake. Ni Yesu tu pekee mbinguni na duniani hakutenda dhambi. Hata Qur'ani sura ya 3, hiyo inaitwa Suratul Imran, aya yake ya 45 inasema ameheshimiwa Isa bin Maryam, ameheshimiwa mbinguni na duniani kote. Huyu Nabii Isa, ukisoma hiyo sura ya 3 aya ile 49, yeye pekee ndiye alipewa idhini pekee ya uumbaji, akaumba ndege kwa udongo akipumzika kwa nafsi hai na sio zaidi. Alikuwa anajua watu watakula nini, hata wameweka nini akiba, anajua hata kabla hujamwambia. Ndio pekee huyu Isa bin Maryam. Na ndio kwa manabii wote walikufa, yeye ndio pekee bado yuko mbinguni. Na yeye ndio pekee majini na mashetani na wachawi wanamuogopa Bwana Yesu. Hata yeye ndiye alinifanya mimi pia nikawa katika imani hii ya Kikristo. Maana nimeona manabii wote wamefanya dhambi, mitume wote wamefanya dhambi. Na mitume wote walikuwa wakiongea kitu wanasema yeye, yeye. Kwa mfano, angalia Qur'ani hii sura hii ya 57. Hebu sikiza vile hapa mtume huyu Muhammad na nabii kwa Uislamu vile anasema, alafu linganie na maneno ya Bwana Yesu. 57 Qur'an. Tuangalie vile anavyosema, alafu uangalie tulinganie alikuwa anakusudia nani huyu na maneno ya Bwana Yesu. 57. 57 hii hapa tumefika. Tusome ile aya yake aya yake ya 16, 16:15. Nakusudia 16, 16 samani, 16, 17. Kuna maneno Mtume Muhammad anaongea pale, alafu tuyalinganie na maneno ya Bwana Yesu, alafu uone kati ya wawili nani wewe mwenyewe utakayemfuata. Qurani 16:17 tushafika bado aya. Unaona inasema hivyo, ati yeye aliyeumba naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba? Je, hamkumbuki? Yaani Muhammad anatuelezea eti yule aliyeumba naye ni Mwenyezi Mungu. Unaona anakuelekeza kwa yule aliyeumba. Lakini utaona Yesu mara nyingine anakuambia mimi, mimi. Hiyo ndio point nilikuwa nataka tupate. Mimi, mimi, mimi. Kwa kupitia hivyo ningependa kukuambia wewe Muislamu, ikuwa mahali wewe umekwazika, wacha vitabu vigongane, lakini sisi tusigongane. Tunajua kisudi ambayo Mungu alileta ni hivi. Mwisho ningesema hivi, baada ya Ibrahim kupewa uongozi wa kutoa manabii na utume, kijiti kilienda kwa Isaac. Baada ya Isaac kilienda kwa Yakobo. Yakobo wale watoto wake 12. 12 kizazi cha Israeli. Baada ya hapo mitume na manabii walitokea pale. Mwishowe ilikuwa kwa baraka zile za kuanzia Ibrahim zilikuwa zije kwa Yesu. Kwa mujibu wa Galatia 3:14 ilikuwa sasa Yesu, maana leo Yesu ndiye ananena na watu, sasa si mwingine tena, ni Bwana Yesu ndiye ananena, na huyo ndiye hakufanya dhambi, na huyo ndio alifanya nini? Na huyo ndiye anafanya nini? Anategemewa na watu wote. Wagalatia 3 aya yake ya 14 inasema hivi, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi za Roho kwa njia ya imani. Huyu Yesu ndio kama amekusudiwa, hawa manabii wa kale, Yesu aje na watu wengi wote dunia nzima waelekee kwa Bwana Yesu. Na wewe ukiwa Mkristo, usiwachukie Waislamu, wahubirie kwa wingi sana. Ukishahubiria zile mali zote wanazo, wazilete zifanye kazi ya Mungu. Tukiangalia huyu Suleiman, hata pesa nyingi aliyojengea nyumba ya Mungu haikuwa yake, zilitoka katika surrounding nation ambazo zimezunguka Israel. Walikuwa wanaleta dhahabu, miti. Nyingine ni hii pesa dhahabu alizozipata kutoka nchi ya Yemen. Tufanye kazi ya Mungu. Tukiangalia ule alikuwa anaitwa Koreshi na Dario, walikuwa nchi ya Wamedi na Wajemi ambao ndio sahihi Iraq, Iran, zote walimjengea Mungu kanisa na wanatoka katika nchi za leo ni za nini? Za Waislamu. Hebu imagine. Sasa sisi ni tuhubiri Injili kwa hekima, watuletee, maana mabwana watoto wa Ishmaeli wanamiliki karibu mafuta ya dunia yote, karibu 60%. Sasa tukiwahubiria watoto wa Ishmaeli hawa ambao ni Waislamu na kusudia hawa zile pesa zao, na tena vile wana bidii na kurauka kuomba saa 10 ya usiku, hiyo bidii yote wakileta kwa kazi ya Yesu, kazi ya Yesu itakuwa nzuri sana, na sote tutakuwa na umoja na tutaenda peponi au mbinguni, na mambo ya Mwenyezi Mungu yatakuwa mazuri sana. Huu ndio uhusiano wetu wa Waislamu na Wakristo kwa njia ya kusaidiana. Tumeona Mtume Muhammad anakimbilia nchi ya Wakristo anasaidiwa. Tumeona Waislamu kule Mandera wanaokoa Wakristo wasiuawe na magaidi wa Kiislamu. Tunaona Gavana Joho na wabunge wa Mombasa wengi Waislamu wanaingia makanisani kuweka uhusiano bora, wakati vita vilikuwa vinataka kuzuka kati ya Wakristo na Waislamu kwa sababu ya ile vita vilivyozuka wakati wale mashehe wawili Makaburi na Rogo walipouawa. Waislamu walizua fujo wakielekeza kwa Wakristo, lakini Joho na wabunge wengi wa Mombasa wakajaribu kutuliza na amani ikakuwa mpaka leo. Na hivyo ndio Mungu anataka amani. Amani, amani, amani. Na Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa pia maoni yenu, upende video hii, ushare kwa mwenzako na hata ubonyeze kidude na iwafikie wengi sana, ili sote tuwe na umoja. Na hivi karibuni Korani 43 aya yake ya 61 inasema, na bila shaka Nabii Isa ndiyo alama ya kiyama. Kwa hivyo Yesu hivi tayari anakaribia, na anapokuja vile Muhammad ametuambia atakuja, Kuhukumu kwa haki, tungojee tusije tukaingia katika hukumu, maana tumesikia, ni tuyachuje na tuamue. Na Mungu awabariki, Mungu awabariki. Asante, asante.
Hudson Media Trend.
Education, entertainment and promotion.